Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mashabiki wa mwanadada Zuchu, wanaitwa Good People Gang. Mashabiki wa Zuchu wanaitwa Good People Gang. Wameweza kuposti hapa ujumbe wa mwanadada Zuchu ambao aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Zuchu hajaanza kutumia akaunti yake ya Instagram. Sasa hivi anakuwa anatumia sana Snapchat. So ukienda kwenye Snapchat yake huko utakuta kuna video anaposti na nini. Maisha yanaendelea. Lakini kwenye Instagram yake ametulia. Na Zuchu kama nilivyosema, nilivyokwisha kukwambia kwamba ameunfollow watu wote, amebakiza watu watatu tu. Rais Samia, mama yake mzazi Khadija Kopa pamoja na Ayra Starr. Wengine wote kawa unfollow, kina Diamond, kina Mbosso, Lava Lava, sijui kina nani, wote kawapiga chini. Lakini pia kaondoa kuwa yeye ni msanii wa WCB, kaweza kuiondoa ile. Na ndo hivyo tunafahamu Zuchu pia aliweza kuandika ujumbe kuwa kesi iko mahakamani, anawashtaki Wasafi Media. Sasa Zuchu kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story aliweza kuandika hii ni barua kwa sababu ameandika kwa mkono kabisa kwenye karatasi, ameandika tu kwamba I love you, I love you. Anasema keep enjoying Peace and Money album. I love you, keep enjoying Peace and Money album. Love you my GPG, yani my good people gang. Unaona bwana. So huyo ni Zuchu ameweza kuandika huu ni ujumbe kwenda kwa watu wake, ma GPG, ma good people gang. Hii ndo team Zuchu, hawa ndo team Zuchu, good people gang wanaitwa hivyo, GPG. So anasema keep enjoying Peace and Money album, love you my GPG. Kwa maana yake Zuchu ni kama anawaambia watu wake kwamba jamani, mimi nipo, nawapenda sana, endeleeni kuenjoy good people gang, endeleeni kuenjoy album yetu Peace and Money, nawapenda sana watu wangu, timu yangu Good People Gang. Huyu akaja wameposti hapa sasa hawa ma Good People Gang na kusema kwamba a message from Zuchu to GPG, a message from Zuchu to GPG, to Good People Gang. Yakasema kwamba huo mwandiko ataweza kusaini cheti cha ndoa kweli au anataka kumsumbua tu kaka yetu? Huyu akaja akasema ndoa gani? Anasema kwamba ninyi nanyi hebu tupisheni huko. Kwa sababu kwamba si kalilia mwenyewe jamani, sisi tungeajuaje? Haya basi tusamehe, kwamba haya basi tusamehe, anasingiziwa, tumekoma sisi wa Mbeya. Huyu akaja akasema kwamba kwani sikasema basi ikiwa ndoa yeye na kwamba kwani sikasema basi ikiwa ndoa yenyewe ya masimango hivyo bora hata asiolewe, lakini umuhimu ni uhai tu, atapata mtu mwingine wa maana anayejielewa inshallah. Huyu akaja akasema kwamba wivu wivu kwa sababu kwamba jamani, timu Zuchu si mnaona mwenzenu kajibu kwa hekima kabisa bila matusi. Shida kwenu mashabiki mandazi mpaka matusi, hata comment ya jokes mnatia makasiriko. Barikiwa mwaya, Zuchu support. Huyu akaja akasema pia kwamba sio kipindi cha jokes hiki. Anasema kwamba ukiumwa na nyoka siku hata ukiona kamba imekaa kiasarasara unashtuka tu. Anasema sio kuwa mstaarabu na so kuwa mstaarabu na comments zako kwa sasa mwaya, hatutaki mtu mjinga mjinga kwa Good People Gang. Kwa sasa kwamba sawa shoga yake na Elon Musk mwenye Instagram yako. Anasema nimelia sana na kupangiana ustaarabu kwa comment. Anasema mental health is real. Kwa sasa kwamba tumpe muda atamrudia tu Nasibu tu. Anasema kwamba hajiwezi kwa Nasibu na wanapendana sana. Huyu akaja akasema nimependa mwandiko, akacheka. Kwa sasa kwamba sasa wewe mwenyewe mwandiko mzuri, au kwamba sasa wewe mwenye mwandiko mzuri umemzidi nini Zuchu zaidi ya uchafu makalioni. Huyu akaja akasema kwamba wewe una bisukuti makalioni.
Yakasema pia kwamba ndio na anajamba cheche. Haya, nenda kalale huko. Anasema kwamba mjinga mkubwa wewe, achana na Zuchu wetu. Kwa sababu kwamba mbona watu jamani mnakuwa na makasiriko sana? Kwani Zuchu waga anawalipa? Kwa sababu mimi hapo nimesema na nimependa mwandiko. Sasa wapi ambapo nimesema nimeuchukia mwandiko? Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba mbona amewani follow watu wote, amebakisha watu wanne tu. Huyu akaja akasema na hao watu wanne So huyu hapa ameandika vitu vya ajabu. Ndi kwenye hao watu wanne anatakapo kuna mmoja apungue. Sasa huyo mmoja aliyemtaja sasa kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kabisa tunataka pruni watu wote, aache mamake mzazi na Good People Gang tu. Yakasema pia kwamba tunakupenda sana Zuchu, lakini tumekumisi sana. Anasema chapa kazi yako na mume wako wa Tanzania, kwamba chapa kazi yako na mume wako wa Tanzania wako na roho mubaya. Yakaja akasema kwa kweli ndugu yangu tunampenda sana Zuchu kabisa na mume wake. Kwa sababu kwamba ninachofurahia binti yangu kwamba ninachofurahia binti yangu hukumzalia yule gaidi wa mapenzi. Anasema songa mbele bebi wangu, songa, kurudi nyuma mwiko. So huyu hapa anasema kwamba eti anachofurahia ni Zuchu hakumzalia gaidi wa mapenzi, eti yule gaidi wa mapenzi ambaye ni Diamond Platnumz. Jamaa wanamuita sasa hivi ni gaidi Osama bin Laden. Yeah, huyu akaja akasema pia kwamba we love you too, we love you too queen, and we miss you so much. Akasema pia kwamba love you too baby, we miss you so much. Kwa sababu kwamba nimechelewa kuona jamani, but we love you so much Zuchu. Keep going, we are back to follow you and support you. More love. Tumekumisi sana dada yetu Zuchu. Tunakupenda sana Zuchu, hasa mimi. Anasema kwamba acha kujibishana na mambwa. Anasema kwamba tuna promote albamu yetu jamani. Anasema kwamba items, Boomplay, Apple, Audiomack, yani kote kote. So ndio hivyo, ni mashabiki wa Good People Gang.